Enoch kutoka kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God TAG Msasani. Ndugu mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa, naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe katika kanisa letu zuri sana la TAG Msasani. Idara ya uinjilisti TAG Msasani chini ya maongozi mazuri sana ya mchungaji wetu kiongozi Pascal Danford Mande, tumekuandalia kongamano kubwa, ni kongamano la kuwanoa wainjilisti. Kongamano la kuwanoa wainjilisti. Tumefanya hivyo ili kuweza kuibua vipaji vya watu mbalimbali ndani ya kanisa. Kuna vipaji vingi, wengine vinakuwa vimejificha, lakini tumefanya hivyo kuandaa kongamano ili kila mmoja aonyeshe umahiri wake. Wewe mwinjilisti, wewe mwalimu, wewe mwimbaji, karibu sana kwenye kongamano hilo. Litaanza saa 8 kamili mchana tarehe 21 mwezi huu wa 4, saa 8 kamili mchana. Njoo ujifunze, lakini pia tutakuwa tunafundisha somo zuri sana la namna bora ya kufanya ushuhudiaji wa mtaa kwa mtaa, lakini pia namna ya kuandaa jumbe nzuri sana ambazo ni jumbe ambazo zitamsaidia mwinjilisti ambaye atakwenda kufanya kazi. Maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 kuanzia mstari wa 19, agizo kuu la Yesu anasema, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sasa sisi kama wateule, kama watakatifu tuliyeitwa na Bwana, kazi yetu na wajibu wetu namba moja ni kwenda kuzivuna roho za watu zinazopotea. Kwa sababu hiyo, kama idara ya uinjilisti Msasani TAG tumeandaa kongamano zuri la kuwanoa wainjilisti na kuwasaidia ili kuwapush waweze kufanya kazi na kutimiza agizo kuu la Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Godfrey Enoki, napatikana katika kanisa zuri sana la TAG Msasani. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zifuatazo 0714 42 87 11. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe na kutakia siku njema ya baraka, siku ya amani. Amani ya Bwana iwe nawe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu abariki watu wote. Karibu sana, tukutane TAG Msasani saa 8 kamili jioni. Ewe mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, waruhusu watu wako waje wanolewe vizuri, na Mungu atakusaidia na utakuwa na timu nzuri na utakuwa na washirika wazuri ambao tayari wameshanolewa na watakuwa wako tayari kwa ajili ya kwenda shambani. Baada ya mafundisho hayo, tutaandaa tena siku maalum ya kuwapeleka sasa mitaani kwenda kufanya kwa vitendo yale ambayo wamejifunza ndani ya nyumba ya Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki.